Tuombe. Bwana Yesu, tuna sababu zote za kushukuru kwa kuwa harakati zote za kufanikisha jambo hili zimefika mwisho wake. Asante kwa kuwaruhusu vijana wetu Sylvester na Esther leo wafunge ndoa yao. Tunakushukuru kwa familia zote mbili kuungana katika tukio hili jema la ndoa yao. Sema nasi Bwana, na sisi sote, ili tujifunze yatupasayo katika maisha yetu ya ndoa. Na wale ambao hawajaingia katika ndoa wasikie, lakini hawa wanaoingia leo ndoa basi wasikie. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba tuketi tusome Mhubiri sura ya 4. Tasoma Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12. Mhubiri sura ya 4. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga. Wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sylvester na Esther, Bwana Yesu asifiwe. Hongereni. Tunamshukuru Mungu sana kwa tukio hili jema ambalo Mungu amelileta kwetu, lakini kipekee familia zote mbili niwapongeze. Familia ya Sylvester, Mungu awabariki sana kwa kufanikisha hili, na familia ya Esther, Mungu awabarikini sana kwa kufanikisha jambo hili jema. Leo natamani nisiongee sana na nyinyi huko, natamani niongee na Sylvester na Esther zaidi. Tumekaa nao kwenye mafundisho, lakini tunataka waendelee kupata zaidi. Ninyi tuliooa zamani, kwani kuna haja ya kusikia tena? Hata masikio mkiwezekana unaweza kuyafunga tu. Labda vijana ambao baadaye nitasema nao ambao hamjaoa wala kuolewa, nitasema na nyinyi kidogo, lakini leo natamani sana niongee na hawa wawili. Mnaniruhusu hiyo? Mnaniruhusu au wote mnataka kusikia? Nyinyi mlishasikia sana, ngoja tuongee zaidi na hawa, maana hawa wanaenda kuanzisha maisha mapya. Sasa ni vizuri waendelee kusikia zaidi. Ndoa ni mpango wa Mungu, lakini ndoa ni mkataba wa kudumu kwa Wakristo. Ndoa ni mkataba wa kudumu kwa Wakristo. Huu mkataba ukishaingia hautakiwi kuutoka, ni wa kudumu. Wala mkataba huu sio wa kujaribu. Ni mkataba ambao ukisha usaini ni wa kudumu. Kwa hiyo Sylvester na Esther mmeingia katika jambo la kudumu ambalo hakuna atakayewaondolea. Ni Mungu peke yake siku ikifika ya kuondoa huo mkataba. Lakini mchungaji na mimi, wala wazazi wenu wala ndugu zenu, baada tu ya ndoa yenu kufungwa hapa, hakuna anayeruhusiwa kuondoa huo mkataba tena.
Kwa hivyo nisikilizeni tena, najua mlinisikiliza, mlimsikiliza mchungaji, nisikilizeni tena. Najua hapa mawazo yenu samahani, najua mawazo yenu hapa ni ukumbini zaidi, lakini mnipe nafasi kidogo ya masikio yenu na mioyo yenu niendelee kuambia ya wapasayo, maana jambo mnaloliendea ni kubwa kubwa sana. Jambo hili linahitaji umakini wa hali ya juu sana. Kama kuna wakati hutakiwi sasa kulala, ni wakati huu unaoenda, sio wakati wa kulala tena. Hasa Esther, sio wakati wa kupenda usingizi tena, ni wakati wa kuwa makini zaidi. Sasa wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa ni watu gani hasa? Wanaotakiwa kuingia kwenye hii ndoa ni watu makini, mume makini, mwanamke makini, mume makini na mwanamke makini. Apataye mke apata kitu chema. Methali 18:22. Methali 19:14 anasema nyumba na vitu vingine mtu anaweza kupewa urithi na baba yake, lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Esther, wewe ni mwenye busara. Busara hii inapaswa uiunge mkono kwa vitendo, iunge mkono kwa vitendo. Sylvester anategemea kuiona busara yako kwa vitendo. Kwa nini? Biblia inasema mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Nami naamini Sylvester hajakosea. Sylvester hajakosea. Amekuona una busara na ya kwamba utamsaidia, na mimi nakuomba ukamsaidie. Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Sasa hakikisha unamsaidia Sylvester kweli kweli. Yako mambo Sylvester peke yake hawezi, lakini wewe ukiwepo yanawezekana. Yako mambo ambayo Sylvester alikuwa anayafanya, lakini wewe ukienda kutia nguvu pale yatafika mbali na mtafika mbali. Amen. Nyinyi wengine mnaitikia, mimi nasema na nyinyi, mimi nasema na hawa hapa, mimi nasema na hawa, maana hawa ndio hasa siku yao, lazima tuwanoe ili wakifika kule wasije wakaanza kulaumiana. Kila mmoja tunataka asimame kwenye zamu yake, kwenye nafasi yake. Naongea na Esther. Esther, ndoa inahitaji umakini wa hali ya juu. Wako marafiki, wako mawifi, wako mashemeji, wako majirani, watakwambia kila kitu, watakwambia mambo mengi kuhusu Sylvester. Sikia kwa sikio la kushoto, toa kwa sikio la kulia. Sikia kwa sikio la kulia, toa kwa sikio la kushoto. Umakini unahitajika kwenye ndoa. Viko vitu vingi utaelezwa, yako mambo mengi utaambiwa, lakini uwe makini katika ndoa. Sylvester, kanuni mojawapo ya maisha ya ndoa ni hii. Hata wewe utasikia mengi, utaambiwa mengi kuhusu mkeo, mengi tu utaambiwa. Tena na wakati mwingine na yule mtu unayedhani ni rafiki yako kweli kweli.
Lakini na wewe sikia kwa sikio la kushoto, toa kwa sikio la kulia. Sikia kwa sikio la kulia, toa kwa sikio la kushoto. Kwa nini? Ili ndoa yako ikae sawa. Sasa sikiliza kanuni ya ndoa nyingi. Mambo mengine ya ndoa ni haya, au kanuni nyingine ni hii. Kama unataka kuishi na mkeo kwa furaha na mumeo kwa furaha, unasikia unajifanya hujasikia, unaumia unajifanya hujaumia, una akili zote lakini unajifanya kama huna akili, lakini unazo za kutosha. Unaona lakini unajifanya kipofu, hujaona. Esther, unaumia lakini unajifanya huumii. Hiyo itakusaidia, hiyo itawasaidia. Lakini ukijifanya mimi mbona naumia, sawa. Sasa sisi tumewafundisha, tumewasaidia kwa kiwango fulani, lakini haya maisha mnayoyaendea yanawahitaji zaidi kuliko yale tuliyowaambia. Waswahili wanasema akili ya kuambiwa unachanganya na ya kwako. Sasa mnaenda kwenye uhalisia, yale tuliyokuambieni, lakini sasa mnaenda kwenye uhalisia. Jambo lingine linalowapasa ni kuvumiliana. Asanteni waimbaji, mmeimba. Uvumilivu ni jambo muhimu sana katika ndoa. Ukikosa uvumilivu, kesho mnaachana. Lakini uvumilivu ndio umewafikisheni hapo. Wazazi wetu kama wasingelivumilia, wazazi wenu kama wasingevumiliana, ninyi msingefikia hatua mliofikia. Uvumilivu ndio unaotunza ndoa. Wajibu wako katika ndoa ni huu, Sylvester na Esther. Wajibu wenu wa jumla, jambo la kwanza ni kutunzana, kila mmoja kumtunza mwenzake. Wajibu wenu wa jumla, kila mmoja kumtunza mwenzake. Yaani kwenye maisha yako shughulika zaidi na maisha ya mwenzako. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7, Paulo anasema mwanaume hujishughulisha sana kwa mambo ya dunia ili kumpendeza mkeo. Kadhalika na mke naye hujishughulisha sana kwa mambo ya dunia hii ili ampendeze mumewe. Maana yake wajibu wa kila mtu kwenye ndoa ni kumpendeza mwenzake. Mpendeze kwa njia gani? Kwa kumtunza, kwa kumgharamia. Sylvester, kazi unayo. Kama kuna wamama miaka hii imekuwa kazi unayo. Wamama gharama yao kuwatunza. Huyu anahitaji gharama kubwa kuliko wewe. Kwa hiyo kazi unayo rafiki yangu, kazi unayo. Ukitaka endelee kupendeza hivi, kazi unayo, ni kupambana kweli kweli. Amen. Yeah. Nanyi mnaitikiaga tu. Sasa niwape faida. Faida ya kuoana. Faida ya kuoana. Ninyi sasa mmeshaoana. Sasa niwaambie faida. Kama haya niliyowaambia na mengine ambayo sijawaambia, mkiyaishi hayo, faida yake ni hii. Huyu mwandishi wa kitabu tulichosoma hapa anasema hivi: afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Faida ya kuishi pamoja mme na mke, kama mtaishi kwa kupendana, kwa kushirikiana, Kwa kuvumiliana, kwa kubebeana mizigo, kwa kubebeana udhaifu. Kama mtaishi kwa maisha hayo, Biblia inasema ninyi wawili mtapata baraka njema kutoka kwa Bwana. Mtapata baraka za Bwana. Ijara hapa maana yake baraka ama faida ama malipo. Mtalipwa na Bwana. Bwana atawalipa. Bwana yupi? Yule aliyesema si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa hiyo ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo mnapoishi wawili, Biblia inasema mtapata ijara njema, yaani mtapata baraka za Bwana. Mungu atakuwa upande wenu, atawasaidia. Jambo lingine anasema, kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake akianguka, wala hana mwingine wa kumuinua. Silvester, hongera bwana, umepata wa kukuinua. Siku ukijikwaa ukianguka, Esther anakushika mkono, amka mme wangu twende. Esther, siku ukijikwaa ukaanguka, tayari umepata wa kukushika mkono, amka tuendelee na safari. Lakini ungekuwa peke yako ukianguka, ni wewe mwenyewe tu baadaye utaamke. Lakini ukishapata wa kukusaidia, tembea kifua mbele. Amen. Tembea kifua mbele, umepata wa kukusaidia. Kusaidiana, kuinuliana wapi? Hata kimaisha pia. Silvester labda kwa siku alikuwa na uwezo wa kupata 10,000 na wewe ulikuwa na uwezo wa kupata 10,000. Sasa mkifika pamoja kwa siku mnazalisha shilingi ngapi? 20,000. Bwana asifiwe. Hiyo ni faida kubwa ya kuishi pamoja. Kuwa peke yako ukianguka, ndugu yangu, ni hatari. Ukifilisika ni hatari. Ukikosa pesa ni hatari. Lakini mkiwa wawili, ukikosa pesa mwenzako atapata, atakuwa nayo, mambo yataenda. Jambo la tatu, tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake anaweza kupata wapi moto? Nyie msicheke, mimi naongea na hawa. Silvester, nitazame. Hongera bwana, umepata blanketi. Tena ile butushi ile inaitwa bushuti. Kuna mablanketi haya ya kisasa haya yanaitwa mabushuti. Sijui sasa kama Kiswahili kizuri, lakini yale mazuri yale ambayo hata bei yake imechangamka. Hongera, umepata bwana. Kipindi cha baridi wewe huna wasiwasi. Wasiwasi wa nini? Moto upo. Wewe baridi ije tu, kwani ina shida gani? Yenyewe ije tu. Esther, hongera na wewe umepata shuka zuri. Shuka zuri kabisa la bei kubwa. Kwa hiyo kipindi cha joto usingizi tu, hamna cha kutetemeka tena. Bwana asifiwe. Wawili hawa ni faida kubwa sana. Ole wako wewe, Biblia inasema ole wake aliye peke yake. Ambao hamjaoa mpo au mmehama? Ambao hamjaolewa mpo au mmeshaondoka? Haya, anzeni kuwaza vizuri. Jambo la mwisho anasema hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga. Yaani adui anaweza akaja, wewe ukiwa peke yako ni rahisi akakushinda, lakini ukiwa na mwenzako ni rahisi kumshinda yeye.
Kwa hiyo ushindi mnao, Sylvester, ushindi upo, na Esther sasa ushindi unao, wala usiogope. Mbwa akibweka huko nje wala usitetemeke, Sylvester yupo, wala una shida gani? Acha tu abweke huko. Sylvester ndio anaweza akatoka akaenda akajua nini kinaendelea. Bwana asifiwe. Mpaka hapo walau nimejitahidi tahidi, si ndio? Hayo mengine tuliyowafundisha ongezeni na haya niliyowaambia. Hebu wengine wote mnyamaze. Swali, Esther na Sylvester, moja ukiongeza moja ni ngapi? Eh? Mbili. Moja ukiongeza moja mbili. Ah. Sasa tokea leo moja jumulisha moja ni moja. Nitazame kule nje, sawa. Moja jumulisha moja ni mbili, lakini hapa moja ukiongeza moja ni Sylvester, moja ukiongeza moja moja. Tokea leo ninyi ni mwili mmoja. Tokea sasa, baadaye tu mchungaji akishawafungisha ndoa hapa pap, mnaanza kuambatana pamoja, ninyi mtakuwa mwili mmoja. Je, Sylvester, unaweza kuupiga mkono wako mmoja kwa sababu umekaa vibaya? Esther, unaweza kukipiga kichwa kwa sababu kimechafuka? Kama ilivyo ngumu kujipiga mwenyewe, ndivyo hairuhusiwi Sylvester kumgusa huyu. Ukimgusa huyu unajigusa mwenyewe. Juzi ambao mkuja kwenye semina, sisi tuliokuwa kwenye semina, mseminishaji alituambia hivi, wengine wanawaita wake zao mbwa wewe, si ndio? Sasa akatuambia wewe ukisema mbwa wewe, wewe ndio mbwa wa kwanza. Maana kama mwenzako ni mbwa, wewe ndio mbwa wa kwanza. Ni marufuku kumwambia mmeo, mkeo wewe mbwa au huna akili. Kama hana akili, wewe ndio wa kwanza usiye na akili, uliyechukua asiye na akili, si ndio maana yake? Kama unamuita mwenzako mbwa, maana yake wewe ni mbwa wa kwanza uliyemchukua mbwa wa pili, mkawa wawili. Ni marufuku, hairuhusiwi hata kumnyooshea kidole. Ishini kwa upendo, pendaneni na Mungu atawabariki, mtashangaa. Maisha yenu Mungu atayabadili, mtashangaa. Mtakuwa juu, sio chini, mtakuwa vinara kama tu mtayaishi hayo maisha tunayowaambia. Hakika nawaambia. Bwana asifiwe. Hapo kwenu nimemaliza. Ngoja nimalizie sasa kwa wazazi na mashemeji na mawifi. Mpo hampo? Sylvester na Esther ndoa tu ikifungwa hapa wameshakuwa watu wazima, sio watoto tena. Naomba kimya, fungeni midomo. Kama hamkuweza kusema nao wakati wowote ule, tokea sasa msiongee tena. Mmesikia ninyi? Waacheni, wanaweza sasa kuendesha maisha yao wenyewe. Mawifi mpo? Haya, kimya. Nendeni pale tu kunywa chai kama umekaribishwa, wala usidai kwa nguvu. Nyamazeni kimya, waacheni. Hawa ni watu wazima, wana akili. Hayo mambo mengine watafanya, sio kila siku simu, Esther, mbona sasa hamji, mbona huji kutusa? Huyu ana mume wake tayari, atakuja kwa ruhusa ya mumewe tu. Nyamazeni kimya. Na nyewe huko mmesikia, sio Sylvester, mke wako kimya, ni mke wake. Nyamazeni kimya. Mpaka hapo nafikiri nimejitahidi, si ndio? Bwana wabariki, asanteni sana, tumshukuru Yesu.